Hujawahi kujua kwenye maisha ya kwako. Mimi nimekuwepo pale Kariakoo kwa miaka karibu 10 na kama mchungaji. Nilikuwa mchungaji wa sokoni. Soko lina mambo mengi sana tu. Nakumbuka mengi, lakini angalau hapa nikushuhudie tu kwa uchache, nikupe break ya kurelax. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Yeah. Nataka urelax. Uelewe kile ambacho nazungumza hapa. At least kwa mifano. Inawezekana kwa theolojia na falsafa usinielewe, lakini ukanielewa hata kwa mifano. Alikuja ofisini kwangu mtu mmoja, ni Mkongo. Soko la Kariakoo lina Wakongo, lina wa Nigeria, lina wa China, lina Waarabu, lina Wahindi, na Wachaga, lina wengi tu, fanya biashara mbalimbali wako hapo. Na kila mmoja akiamka asubuhi ama ana Mungu wa madhabahu ama ana makafara. Kwa hiyo unaweza ukakuta hawa wanatambika kwa makafara yao, hawa wanatambika asubuhi kwa makafara yao, hawa wanachoma sijui nini, hawa wanachoma sijui kitu gani. Hivyo hawa wanafukiza hivi, hawa wanafukiza hivi, hawa wanatambikia majogoo, hawa wanatambikia vichwa vya kondoo, hawa wanatambikia hivi. Soko. Hawa wanandulele. Wengine wanandulele. Ya, hivyo soko. Sasa wapendwa, nilipokaa pale sokoni Kariakoo ndio nilijua kwamba dunia imejawa sana na makafara. Na ndipo nilipojua thamani ya Yesu Kristo kujitoa kama sadaka ya daima. Lakini na sisi tunapotoa sadaka kuadhimisha adhimisho kuu la Yesu Kristo Mwokozi kama fumbo la imani. Sasa huyu jamaa Mkongo akaja ofisini kwangu. Ananiambia, mchungaji, mimi nimehangaika sana kutafuta utajiri na nimefanya mambo mengi tu ya makafara. Lakini nilipokuwa nakuja hapa Kariakoo kila mara nikienda kwenye maduka, wale wenzangu ambao nilikuwa nakuja kuchukua vitu kwao nakuta wameendelea. Wengine nilikuwa nawapeleka Kongo kwenye huo uchawi. Mara hii tena wakaniambia hawataki kwenda. Kwa nini? Anasema kuna madhabahu iko hapo usharika wa Kariakoo, kuna maombi ya asubuhi, morning glory, masifu ya asubuhi, na tunabarikiwa. Kwa hiyo Kongo tena hatuji. Na mambo yetu tumesubmit kwa mchungaji. Na kweli mimi pale Kariakoo tulikuwa tuna pipa lilikuwa pale nje la kuhifadhi matakataka hayo ya makafara, mikono ya watu, si matakataka gani, sijui manini, mahirizi, hivyo walikuwa wanaleta pale kanisani. Wengi tu. Na wengi walikuwa wanatoka huko kwenye makafara, wanaeleza wana maungamo ya siri, wengine wameua, wengine wameangusha mabasi, magari, hivyo wengine wameua watoto, wake zao, waume zao, wengi. Sasa huyu Mkongo mmoja wapo akaja akaniambia, nilipokutana na wateja wangu wote wameshakataa kuja tena Kongo kuchukua uchawi. Na mimi nikiona nafilisika, wale wanaendelea. Nikasema nije nikuambie bwana mchungaji, na mimi nataka kuokoka. Nataka kuachana na makafara, lakini nisimame kwenye madhabahu ya Mungu anayejibu maombi. Na unajua kwa nini tulisimamisha madhabahu ya Kariakoo? Nilipopangwa pale niliomba, nilikwenda kwenye maombi siku 40. Kajifungia mahali usiku na mchana siku 40 bila kufungua simu wala kusikia taarifa ya habari wala kumpigia mama mchungaji simu. Yuko pale mama mchungaji yule pale. Mazoezi yake ya kuwa mjane ni ya kila siku asubuhi. Siku 40 non stop. Hakuna chahani, hakuna cha baba, hakuna cha mtoto. Kwenye kituo cha masista watawa kule la Mungu. Na Mungu akaniambia lazima uinue madhabahu pale Kariakoo ya maombi kwa sababu ya makafara yaliyozunguka hilo eneo. Kwa hiyo nikasimama kwenye maombi na baadaye nikaja tukaanzisha ibada pale ya maombi na maombezi na kuisimamisha madhabahu ya Mungu anayejibu kwa maombi. Madhabahu ya Mungu tukasimamisha pale kwa maombi ya mafungo ya muda mrefu. Sasa kwa nini tulifanya hivyo? Ni kwa sababu tuko sokoni na soko lina madhabahu nyingi. Ni lazima ijulikane madhabahu moja ya Elia yenye nguvu ili hizo madhabahu nyingine zote zinyamaze kimya katika hilo soko la Kariakoo. Na mimi nasema wazi tu, wala siogopi kusema kwa sababu niliyaona kwa macho yangu. Sasa sikiliza. Yule mjamaa akaniambia nimefilisika.
Ninakuja kuchukua vitu hapa nikienda kuuza sina soko, nimehangaika. Nikamwambia kwani wewe una uchawi gani? Akaniambia mimi bwana uchawi wangu ambao pia niliwapa sana na wa Tanzania na wengine na watu wa Malawi, Afrika walio wengi ni watu wanaopenda mambo ya ushirikina. Walikuwa wanakuja kwetu huko. Kuna ulezi unaitwa ulezi wa Masea. Akatoa ulezi. Ana kichupa chake anatembea nacho kuna ulezi. Na mimi sasa simchaga kule kwetu tuna ulezi na mbege. Kwa hiyo naelewa ulezi. Nikamwambia ulezi ni wa nini? Akaniambia huu sio kama ule wa kwenu wa mbege. Huu ni ulezi unaitwa Masea. Una maana gani? Sema ni ulezi wa kichawi. Akaniambia hii bidhaa inapatikana huko kwetu Kongo. Inalimwaje? Yaani unapatikanaje? Kwani usipatikane hapa kwetu? Na sisi ni walimaji wa ulezi tuko Singida na wapi na wapi na Babati na huko Babati. Sema no no no. Huu ni ulezi unaolimwa na msukule. Kwanza tunatafuta mtoto ambaye ni bright wakiwa mashuleni huko sekondari, shule za msingi, anauawa kichawi, mwenye nyota, mwenye kismati, mwenye future. Kwa hiyo anauawa kichawi, anageuzwa msukule. Alafu anakwenda kupelekwa kwenye mashamba ya wachawi na waganga kulima huo ulezi. Na ile nyota yake inaota na huo ulezi. Kwa kazi ya huo ulezi ni kutafuna. Ukienda kunegotiate tenda, unaweka mdomoni, unakuwa unatafuna. Na watu wengi kiwa unaenda kwenye siasa speech, anaenda kutoa sijui mahoja huko, unagombania sijui ni kitu gani jimbo, unaweka mdomoni unatafuna, ukienda kuongea wale watu wanakuona kama malaika na wanakuelewa. Lakini pia unakupa kibali cha kufunguliwa kwa sababu unatumia nyota ya wale waliokufa kichawi ambao walilima huo ulezi. Nikamwambia ndio huo ulionao hapa? Akaniambia ndio. Nikamwambia umekusaidiaje? Ananiambia mwanzoni tuliendaenda, nilipokuwa nakuja hapa Kariakoo natafuna, nazunguka huku kwenye maduka, nakopa, nafanya hivi, nafanya hivi, nachukua mizigo naenda. Lakini ghafla hauendi, natafuna kama makande, nothing done. Nikajua ni madhabahu hii ya maombi iliyoko hapa. Kila kitu kimenyamaza kimya. Oh my God, ungenisaidia kumpigia Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Sasa sikiliza nikwambie, nikajiuliza rohoni, hivi kama huyu mtu anaondoka na ulezi anatafuna ulezi wa kikafara uliolimwa na misukule, ametoka nao, na wewe mnaenda kutenda tenda moja pamoja naye, kama hauna Mungu anayezidi na kudhihirika kwa sadaka kama sadaka ya Elia, namna gani unaweza kushindana na hiyo tenda ukaweza? Kwa hiyo kuna namna ambavyo ushindani wa kimaisha tunaokutana nao katika maisha ya kawaida, kama hatutainua madhabahu ya sadaka katika maisha yetu, hatutaweza kupambana na ulimwengu wa makafara ambayo yako duniani na kwenye soko la biashara leo pale ambako tunaenda. Kwa hiyo ukiona nikamwambia sasa, kwa hiyo haya, akaniambia mchungaji, mimi nimeleta, akaleta hayo huo ulezi na baadhi ya mairizi, tukayachoma, tukamwombea, tukambariki, akaenda na Mungu akamfungulia milango. Wakaendelea kuja watu wengi, wakaendelea kuja watu wengi, wakaendelea kuja watu wengi kanisani. Kwa hiyo kila siku wale waliokuwa wanaenda kwa waganga wakaanza kuja kanisani. Kanisa tulianza ibada na watu 17 tu, lakini baadaye tulifika mpaka watu 3000, mpaka 3800, mpaka 4000 asubuhi. Watu wamekusanyika, tunafunga mitaa yote, watu wanamwabudu Mungu aliyeonge. Mpigia Bwana makofi ya shangwe na makofi ya vigelegele. Hallelujah.